Matibabu. Na mimi sipendi kuwa iwe kama vile, sijui mnifahamu, kwa sababu familia mzima kuwe na matatizo na nina ile napenda vipi?
Ehe.
Si lazima nieleze ule ukweli. Kama mimi nina ukimwi, nieleze nina sukari, nitapoa?
Upoi.
Eh? Lakini mimi nakumbuka nilikuwa na shughuli zangu, niliporudi na shughuli zangu, watoto wa mjini ajali yao ni gari, lakini watoto wa pwani ajali yao ni pwani, wanaokota visamaki. Mimi mwenyewe binafsi sikuwahi kuviona.
Aha.
Sawa, na nilipiga wengine mikwaju, kwani nimfanye kitu kama hicho? Kwa sababu mimi sijatuma hapo kwenda zinga kitoyo, sikunifahamu. Lakini sasa lishatokezea, mfanye nini? Eh? Ni wewe nifanye nini? Si lazima niende na matibabu mbio, lakini mimi sipendi vile na mtu wote hapendi vile. Sasa atakuwa kankula kasa, wawe wankula pomboo, wawe wankula nini, kama ninashuhudia lazima niwaambie. Sasa ikiwa nkesi, ikiwa nini, lakini wale watoto washapata stara, sijui mnifahamu.
Hakuna kesi yoyote.
Hapa hata tuseme mfano aje mheshimiwa hasa, sawa eh? Rais lazima ikiwa kuna ulaji wa kasa niseme, au sivyo? Sio nitakapopata matibabu.
Mhm.
Lakini hali halisi jamaa zangu mimi ni hizo ninazoeleza. Sijui ni dagaa aina gani, sijui ni samaki aina gani, kwa sababu mimi ni mtu na shughuli nyingi. Mara ni huku, siku nyingine mchana nzima nyumbani sijapita.
Mwambie shauri jamii.
Sawa eh? Jamii, kwa vile nishapata mtihani, Mungu akinijalia kusalimika, mimi jamii yangu nitailinda na wenzangu nitajaribu kuambia, na vile vile bila kuambia jamii nyingi.